Diamond kumwoa Zuchu ni ngumu sana, ni maneno ya Ricardo Momo, ambapo baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kutangaza kuachana, japokuwa Zuchu alishawahi kutoa ahadi kibao kwenye stage kuwa Diamond Platnumz akimuoa atamfanyia mambo mengi, lakini kakake na Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Ricardo Momo anasema kila jambo ukiona halifanyiki Mungu hakutaka, kwamba jambo lolote ukiliona lina uzito basi Mungu hakutaka. Ukiona sisi wengine mpaka tumefanya hivi ujue Mungu kataka, lakini inatakiwa ujue na unaoa kwa dhamira gani. Ni maneno ambaye ameweza kuzungumza kaka kina Diamond Platnumz Ricardo Momo kwa kudai kwamba unaoa kwa dhamira gani, na hilo jambo kama halikuwezekana basi Mungu hakutaka Diamond na Zuchu waweze kuoana. Lakini pia Baba Levo naye akaweza kutia neno kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zinatuma. Kwa upande wake Baba Levo anasema penzi la Zuchu na Diamond kuvunjika ni umbea wa Juma Lokole. Baba Levo anasema Juma Lokole amekuwa anapiga sana umbea, yani anachukua umbea hapa anapeleka pale. Diamond na mama anapelekwa Diamond, anapelekwa mama Dangote. Hivyo Diamond anapotaka anapata kigugumizi kumwoa Zuchu. Baba Levo ameweka wazi na kusema toka mwaka huu uanze Zuchu na Diamond wameachana mara 17. Lakini kwa mjibu wa Mange Kimambi, naye aliweza kutia neno kwa kudai kwamba sababu za Zuchu kuachana na Diamond Platnumz ni Juma Lokole, yani ambaye Juma Lokole anapeleka umbea kwa mama Dangote, hivyo mama hamwamini Zuchu kuolewa na mtoto wake Nasibu au Diamond Platnumz. Hayo ndio maoni ambayo aliweza kutoa watu tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kimekaziwa na kakake na Diamond Platnumz ni kile cha kudai kwamba Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz ni ngumu sana, yani haitatokea kwa kuwa Mungu hajataka wawili hao waweze kuachana. Wote walitoa maoni hayo kutokana na kile ambacho waliweza kutangaza Diamond na Zuchu kwamba wameachana.